Kenya ahead.
Baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Meru wameelezea kuridhishwa kwao na walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri na Rais William Ruto baada ya kijana mmoja kujumuishwa kwenye orodha hiyo. Eric Murithi aliyeteuliwa kama waziri wa maji na usafi wa mazingira, na vijana wanasema kuwa hii ni hatua kubwa ambayo rais amepiga kwa kuangazia malalamishi ya vijana wa Gen Z, wakimtaka rais kuendelea kuteua watu serikalini kwa kuzingatia uwezo wao na wala sio itikadi za kisiasa au kikabila. Wamemtaka azingatie vijana wengi zaidi katika orodha ya pili ya baraza la mawaziri.
As the Gen Z, as the young people, the fact that the president has listened to our grievances as the young people and us being the steer of this nation, we are happy and we wish our incoming CS, Engineer Eric Murithi, his best as he serves this nation, as he serves these people, the people of Republic of Kenya, service to humanity. We thank the president and we are ready to support him and we are ready to support our young Gen Z.
We as the young people are tribeless. Having Eric appointed as the CS Water and Sanitation, let us not try and implicate some propagandas there. He's a young man who is ready to deliver. The people who are saying that he was the PA to Mithika, that is very wrong. And let us not judge a person basing onto the area that he is from.
As Gen Zs tuko nyuma yake, tunamsupport, and the president, the remaining slot, tunaomba uendelee kupea the Gen Zs opportunities. It's a way of encouraging us to continue to motivate us also in our studies, and tutashukuru sana.
And that should be the same, same, same move wakati ana elect the next 11. So again, we need to see more young people, young blood ambayo who want to serve people rather than people who have personal interest. So we want to commend the president for that. And again, keep listening to the young people, what they want to hear. We have so many young people who can do more, who can do something in the government.
Naam, na katika pumzi hiyo hiyo.